Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema Acha utoto katika maisha. Ni somo zuri na bila shaka Mungu atakwenda kusema na maisha yako na utaanza kuona umuhimu wa kuacha utoto katika safari ya maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema Acha utoto katika maisha. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama kufanya utoto. Na kwa kadri unavyofanya utoto katika safari ya maisha yako, ndivyo unavyozidi kuharibu maisha yako. Na kesho yako itakuwa ni kesho ya kilio, ni kesho ya majuto. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 13 na ule mstari wa 11, maneno ya Mungu yanasema hivi. Huyu ni mtumishi Paulo anazungumza. Anasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeabatilisha mambo ya kitoto. Mtume Paulo anasisitiza katika safari ya maisha yake, alikataa kabisa kufanya utoto. Maisha ya Paulo yalikuwa ni maisha ya mabadiliko. Kwa nini yalikuwa maisha ya mabadiliko? Kwa sababu alikataa kuwaza kama mtoto. Alikataa kufanya kama mtoto alipokuwa mtu mzima. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa ni maisha ya mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu alifahamu akifanya utoto kesho yake itakuwa mbaya. Na wewe kwenye maisha yako usipojifunza kubadilika, ukaanza kufanya mambo ya utu uzima, utaharibu maisha yako. Kawaida mtoto ana tabia kubwa mbili ambazo wewe mtu mzima unatakiwa uziache, vinginevyo kesho yako itakuwa ya tabu na ya kilio. Tabia ya kwanza ambayo mtoto anayo, kawaida mtoto anawaza leo, hawazi kesho. Anaona karibu au ni mbali. Hiyo ni tabia ya mtoto. Sasa unapokuwa unatakiwa hizi tabia uiache, maana utaharibu kesho ya maisha yako. Mtoto ajiulizi maswali magumu katika maisha yake. Na wewe katika maisha yako usipoacha tabia ya utoto, maswali utakuwa unajiuliza kwenye maisha yako ni maswali mepesi ambayo hayawezi kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 3:9, Mungu alikuwa anazungumza na Adam ili abadilike. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Uko wapi? Ni swali gumu ambao ukipata jibu lake linakubadilisha na kufika mahali pale ambapo Mungu anataka wewe ufike. Mungu anamsaidia Adamu ajiulize maswali magumu ili awe na mabadiliko yenye ustawi katika maisha yake. Na wewe unaweza ukajiuliza, mimi niko wapi? Hivi ndoa yangu iko wapi? Biashara yangu iko wapi? Kama ni mwanafunzi, elimu yangu iko wapi? Utumishi wangu uko wapi? Watoto niliokuwa nao sasa hivi wako wapi? Hili jibu la uko wapi litakusaidia. Kama umepotea, utajua umepotea. Kama uko mahali sahihi, jibu lake litakusaidia kujua kama uko mahali sahihi katika maisha yako. Sasa haya majibu yanakusaidia ufanye mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa nini niko hapa? Inakusaidia kufanya mabadiliko makubwa, kwa sababu itakupa kujua sababu. Kama ndoa yako hauko mahali ulipotakiwa kuwa, kwa nini? Majibu yake yanakusaidia ubadilike kwenye maisha yako. Kama unafanya biashara, kwa nini biashara iko hapa, haiko pale? Inakusaidia kufanya mabadiliko katika biashara yako na katika maeneo yote ya maisha yako. Lazima ujue uko wapi, vinginevyo kesho yako itakuwa ya kilio. Ni maswali mazito yanahitaji ukae utulie, Mungu akusaidie kutafakari, ili yale ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako ujue namna ya kuyapata, kwa sababu usipokuwa mahali sahihi huwezi kupata vitu ambavyo ulikusudiwa na Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka siku zote kwenye maisha yako, huwezi kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kama wewe unawaza kitoto, una maswali mepesi, majibu mepesi, huwezi kufikia viwango vya juu ambavyo Mungu amekukusudia kwenye maisha yako. Na dalili ya utoto katika maisha ya kwanza kabisa ni kutokujua unakwenda wapi. Katika maisha yako utakuwa hauna mpango, hauna mkakati, iwe ni biashara, iwe ni elimu, au eneo lolote la kiuchumi, iwe ni watoto wako, iwe ni ndoa, unakuwa hauna mkakati wa kukusaidia ufike unapotakiwa kufika. Hiyo ni tabia, dalili mojawapo kwamba mtu wa namna hii ni mtoto. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 29:18, Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Kwa hiyo dalili mojawapo itakayokusaidia kwenye maisha yako kutambua kwamba mimi ni mtoto au ni mtu mzima ni kuwa na maono. Usipokuwa na maono, wewe ni mtoto. Usipojua unakwenda wapi, wewe ni mtoto. Kwa lugha nyepesi, usipojua unakwenda wapi, ni rahisi sana watu kukuelekeza mahali pa kwenda na utapotea. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Hili niache utoto kwenye maisha yangu. Wewe uache utoto kwenye maisha yako. Tabia ya pili ambayo watoto wanakuwa nayo. Sasa kama wewe sio mtoto, unatakiwa uiache hiyo tabia, maana utaharibu maisha yako. Kesho haitakuwa nzuri. Tabia yenyewe ni hii: kupenda kusifiwa, kupenda kutiwa moyo. Hiyo ni tabia ya watoto. Mtoto anapenda kushikwa mkono. Akifanya jambo zuri asifiwe. Asiposifiwa anaona hajafanya jambo zuri. Asipotiwa moyo anakata tamaa, anachoka, na mwishoni ataingia kwenye mtego wa kulalamika na kunung'unika. Hiyo ni tabia ya watoto. Kwa hiyo kwenye maisha yako acha tabia ya utoto, utapoteza muda. Usifanye vitu kwa kutafuta kusifiwa. Usisubiri watu wakutie moyo. Songa mbele, vinginevyo utachelewa sana. Kumbuka, muda au kusubiri. Kesho itafika, utaingia kwenye kilio. Kwa hiyo tabia ya utoto itakufanya kila wakati moyo wako uumizwe, kwa sababu watu hawatakuona mtoto, watu watakuona mtu mzima, lakini ufahamu wako ni wa kitoto. Kwa hiyo hacha, ongeza maarifa, jiulize maswali magumu kwenye maisha yako, na hiyo itakusaidia kila upinzani utakaoinuka kwenye maisha yako utavuka, kwa sababu hausubiri utiwe moyo, hausubiri usifiwe kwenye kazi zako. Cha muhimu ninachokifanya kinanifikisha napotakiwa kufika, ninachokifanya kinakubalika machoni pa Mungu. Hicho ndio kitu muhimu kwenye maisha yako, na utamwona Mungu akikusaidia na kukupigania. Hali ya kukata tamaa itakuwa sio fungu lako. Utamwona Mungu kila hatua ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Na kwa dakika hizi chache, bila shaka kuna jambo umejifunza hapa Nuru ya Maisha. Mungu akutunze. Amen.